Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Raila ameweza kuhutubia taifa siku ya leo huku akimkashifu Rais Ruto kwa kufanya maisha yawe magumu. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga mnamo Jumanne siku ya leo tarehe 11 Oktoba alihutubia Wakenya kuhusu hali ya taifa na uchumi. Raila alikuwa akiwahutubia wanahabari jijini Nairobi akiandamana na washirika wake kadhaa wa karibu. Miongoni mwa waliokuwepo kwenye vyombo vya habari ni pamoja na mbunge wa Lang'ata Felix Jalango miongoni mwa wengine. Tangu aliposhindwa na Rais Ruto katika uchaguzi uliokamilika, kiongozi huyo wa Azimio amekuwa katika harakati za kuwashambulia Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Siku ya leo, Raila ameweza kulaumu utawala wa sasa kwa kuwafanya Wakenya kuishi maisha yasiyostahimilika haswa baada ya kuondoa ruzuku zilizowekwa na aliyekuwa mkuu wa taifa Uhuru Kenyatta. Raila alimtetea Uhuru akisema kuwa kuweka ruzuku hizo ni uamuzi wa busara, kwani alionya kwa muda wa Kenya dhidi ya nyakati ngumu za kiuchumi. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard Digital, headline zake zilisema hivi: Raila Odinga defends Uhuru on subsidies, blames President Ruto's administration for making life unbearable for Kenyans. Raila alisema kuwa Ruto bado hajatoa ahadi moja aliyotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni zake. Raila alimshambulia zaidi Gachagua kwa kupendekeza kurejeshwa kwa mfumo wa shamba katika misitu na hifadhi za Kenya, akisema kuwa hii itaua tu mazingira yetu na wakati huo kuhimiza unyakuzi wa ardhi. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa, na ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na ujumbe aliyoupakia Raila Odinga kupitia kitengo chetu cha comments. Mpenzi mtazamaji, bonyeza alama ya like kwenye video hii kisha ujiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media, karibu.